Mchezo akashauri tu, vijana wangu, mnaonaje mkufanya hivi na hivi na hivi. Bwana hiki na akamwambia mama, sisi protokoli zetu za mpira zinaenda hivi na hivi na hivi, kwa hiyo hatuwezi kugairisha. Basi
Itokea Simba kapeleka kikosi uwanjani tarehe 25.
Sisi hatupingi, sisi nisikilize. Simba inatakiwa ijithibitishe mbele. Sisi tunafuata mwongozo wa Simba kwamba Sasa sisi tunaenda na mwongozo wa timu wa kwanza.
Kama hajathibitisha.
Simba ije iseme tunaenda kucheza dabi, kwa sababu wanapozidi kukaa kimya wanatengeneza mazingira ya Simba kufungwa tarehe 25. Maandalizi ya Simba na Yanga hafanyi tu na klabu, maandalizi ya Simba na Yanga anafanya mpaka na mashabiki. Mashabiki wa Simba sasa hawaeleweki, dabi ipo hamna. Kila shabiki akikuwa anakuuliza dabi ipo hamna, dabi hamna, shabiki anaojua kama tunaenda kucheza dabi, waambieni mashabiki tuwanunue tiketi, ama taka waje Yanga sisi tusiende bwana.
Tiketi tushanunua Mandara.
Sasa mimi tiketi sijui kama tunaenda tuende.
Zamu ya kwanza tulinunua mchezo ya ili.
Tiketi mpaka sasa hivi hatujui kama tunaenda tuende. Kwani tiketi anauza nani? Tiketi anauza nani?
Tiketi zishauzwa.
Kwanza na tiketi zile zile.
Zile zile.
Zile ziliuzwa asilimia ngapi? Zile zimeenda asilimia ngapi? Tukubali uongozi wa Simba watoe chapisho au watutangazie mashabiki kama mechi inachezwa ama hatuchezi. Tunarudia, watoe chapisho kama mechi tunacheza au hatuchezi, kwa sababu wao ndo wametuambia sisi kwamba mechi ikiahirishwa hatuchezi, sio sisi mashabiki, wao viongozi kwenye peji ya Simba Sport Club.
Kwa hiyo wasema hadi Jumamosi hadi Jumapili.
Sasa tunaendaje uwanjani? Wewe tunaenda watu hujasema. Itaenda timu tu kama imetengwa.
Taarifa kwa umma.
Tuambiwe.
Taarifa kwa umma.
Uongozi utuambie, Mandala mwende uwanjani. Kisugu hamasishani watu waende uwanjani. Agi Simba hamasisha watu waende uwanjani dabi. Lakini unapokaa kimya, taarifa kwa umma ipo kwamba dabi ikigairishwa hatuchezi. Sisi tunadili na taarifa kwa umma. Viongozi msije mkalaumu mashabiki wanaosema hatuchezi.
Mpo tayari kulikosa kombe ligi kuu soka Tanzania bara?
Sasa kama klabu ipo tayari, sisi tutafanyaje? Kama viongozi wapo tayari kukosa ubingwa, sisi tutafanyaje? Tutakataa? Kwa sababu unapokaa kimya kama hivi, Yanga anajiandaa maandalizi ya dabi hapo kwa wachezaji tu na viongozi. Maandalizi ya dabi hapo kila upande, kuanzia mashabiki. Kuna mashabiki ambao wanahangaika na kuoga, wapo watu wanaacha kufanya mambo yao kuandaa dabi kwa ajili ya mambo hayo. Watangaze mapema, tufanye wiki bado. Leo sio juma ngapi?
Alhamisi.
Bado siku ngapi? Si sita tu. Sasa tumekaa tu hivi kinyonge. Tutangazieni tuhangaike. Wa Morogoro waende, wa mkoa waende, wa Bwimbwini waende, wakaroge. Simba na Yanga watu wanaroga, babu wewe. Simba na Yanga watu wanaroga. Dabi ya Simba na Yanga watu wanaroga, mashabiki wanahangaika.
Uchawi upo.
Upo. Nini ficho nini? Simba na Yanga watu wanahangaika. Yaani uchawi watu wanaroga, mimi sikufichini. Simba na Yanga watu wanahangaika kuroga. Sio Yanga sio Simba, mashabiki wanahangaika kuroga. Wanapokaa kimya, Yanga atatuzidi upande wa pili.
Au ndo maana Young Africans kapeleka mechi Zanzibar dhidi ya Dodoma.
Narudia tena. Simba na Yanga, dabi za Simba na Yanga siri zake watu wanaroga. Sisi tusipothibitishiwa, sisi tutakuwa tuhangaiki. Watakuwa klabu waongee mapema tuhangaike tusafiri. Wataka tuzalilishwe.
Na Mpanzu wewe.
Mpanzu, wewe unafikiri Simba na Yanga wanategemea Mpanzu peke yake? Nyuma huku kunahitajika nyuma panzia nje ya uwanja. Wewe. Dabi ya Simba na Yanga ina Kamara. Simba na Yanga nyuma panzia baba.
Una beki Chamuka la bwana.
Wewe nisikilize. Narudia. Simba na Yanga hawezi kumtegemea Aziz Ki, hawezi kumtegemea sijui nani, nyuma ya panzia huku unatakiwa uroge. Simba na Yanga watu wanaroga, sio viongozi. Mashabiki wanapambana, wanapishana, dabi kubwa, dabi ya tena leo. Mnapokaa kinyonge hivi, sisi tunashinda kutengeneza mazingira. Viongozi mtuambie tuhangaike na sisi.
Mechi ya ubingwa hiyo Mandara.
Mechi ya ubingwa tutadhalilishwa, ndugu zetu wanahangaika. Kuna yule babu wa Simba mzee wa tochi unamjua? Sasa mzee kalala tu sasa hivi. Mzee wa tochi unamjua wa hivi, mzee wa tochi wa hivi. Mzee kalala tu maskini ya Mungu sasa hivi.
Ajui afanye nini?
Tuhangaike. Waambieni viongozi wa Simba kwamba huu ndio muda rasmi wa kuambia mashabiki sisi tunataka tuhangaike. Tukienda kinyonge kwa Mkapa tutaisha. Tutafungwa mara ngapi? Ya tano tutakosa ubingwa. Tutashindwa kuongea sisi mashabiki wa Simba. Kama tunaenda kucheza dabi, uongozi utoe taarifa uthibitishe dabi ipo, waseme tu dabi tarehe 25 basi.
Mnasema mna kikosi bora kila chazi ya uwa.
Wewe nisikize wewe labda mdogo wewe. Mpira wa dabi wa Simba na Yanga utegemei tu quality ya wachezaji. Narudia. Mpira wa Simba na Yanga utegemei quality ya wachezaji. Hata ulete Barcelona hapa Simba na Yanga lazima tuhangaike. Yanga wanahangaika, sasa jua. Unajua kwa nini Yanga wamegomea tarehe 15? Sababu unajua? Wewe sababu Yanga walishakubali kucheza dabi, kwa kupenda basi msijua. Yanga walikubali kucheza dabi muda tu. Ila ile tarehe ilikuwepo karibu, Yanga hawajahangaika. Ndio maana waligoma kucheza dabi tarehe 15. Hiyo ilikuwa ni siri msijua. Yanga walikubali kucheza dabi. Na kama unataka niwakumbushe vizuri, Yanga alisema matakwa yetu yakikubaliana tunacheza dabi. Kwa nini walikataa ile tarehe? Walijua kabisa hawajahangaika.
Mandala, kuna za ndani hizi hapa. Stephane Aziz Ki anaweza akarudi Bongo juu za dabi ya Kariakoo.
Huyo mchezaji wewe ushaona mchezaji gani anacheza hivyo? Wewe ushawahi kuona wapi? Nani? Wewe na mchezaji gani anacheza hivyo?
Kuna za ndani.
Acha siasa, Aziz Ki nani? Yaani nani Aziz Ki? Yaani Aziz Ki ndio nani labda kwenye mpira?
Funga mara nyingi zaidi.
Ipi mpira ndio nani? Mpira Simba Yanga wanafungwa nje ya uwanja, sio kwenye uwanja. Dabi ya Simba na Yanga anachezwa nje ya uwanja. Ndio maana sisi tunapiga makelele tuambie mashabiki tukafanya nje ya uwanja.
Cheni wewe kama Mandala.
Mandala, mnaogopa Yanga?
Mje!
Mnaogopa Yanga?
Yanga si hatuwezi kuwaogopa. Yanga si hatuwezi kuwaogopa. Ila wanashukuru Simba kugoma.
Bwana, shukrani sana.